Ni kwamba wakulima katika kaunti ya Siaya walitangamana na maafisa wa kilimo wa nyanjani katika siku ya maadhimisho ya udongo ulimwenguni na kupokea mawaidha ya namna ya kuzidisha rotuba kwenye udongo bila ya kutumia mbolea za kemikali. Hafla hiyo iliandaliwa nyumbani kwa mkulima Lucas Onyango katika eneo la Gombe Komolo. Mkulima huyo anatumia mbinu za kisasa za ukulima na amefaulu kupanda aina mbalimbali ya mimea iliyonawiri. Katibu katika idara ya kilimo huko Siaya, Elizabeth Adongo, ameeleza kwamba wametumia fursa hiyo kuonyesha wakulima mbinu za kisasa za kilimo na jinsi ya kuhifadhi rotuba, wakiwa na imani hatua hiyo itasaidia kuhakikisha kaunti ya Siaya inajitosheleza kwa chakula.
Department of Agriculture ilichagua kuleta hii siku kwangu kwa sababu ya yale technologies ambazo nimetumia kwa kuchunga mchanga wangu. Na kuchunga mchanga kuna faida na imenisaidia sana. Nilipofundishwa hizo teknolojia niliadapt. Ninatumia compost kwa soil fertility, ninatumia vermiculture, napata vermicast pamoja na vermijuice ambazo zote na spray kwa shamba yangu na ni friendly kwangu, si harmful hata kwa neighbors wangu.
Soil Day is not necessarily about production of crops, but it's about the theme of this year, soil and water are a source of life. It's the basis of our life, human activities, animal life, fishery life, and all other life on the planet. Soil, if is soil is degraded, if soil is misused to become acidic, then our production may reduce by not less than 90% of production.